Leo tunaendelea na simulizi ambayo tumeianza jana ya yule binti kutokea Mbeya ambaye amejikuta akiingia kwenye matatizo ya kusababishiwa na babake mzazi pamoja na shangazi yake. Huyu binti bwana alizaliwa huko mkoani Mbeya 103.3. Baada ya kuwa amezaliwa, shangazi yake akawa ameenda, wakati huo huyu binti akiwa mchanga, ana miezi miwili tu. Unafahamu maisha ya ndugu zetu ambao wako vijijini, swala la kufatanisha watoto hivi ni swala la kawaida sana. Kwa hiyo akajikuta mama yake amebeba ujauzito mwingine yeye akiwa na miezi miwili. Sasa kijijini alitembelea shangazi yake ambaye alikuwa akiishi huku mjini. Shangazi yake kwenye maisha ya huku mjini bwana alikutana na mwanaume mmoja ambaye shida yake ilikuwa ni mtoto ambaye kwa miaka mingi amejaribu kumtafuta akiwa na mkeo wa ndoa amemkosa. Kwa hiyo akawa ameanzisha mahusiano na huyo mwanaume, na shangazi naye pia alikuwa na tatizo la uzazi, kwa hiyo alikuwa hawezi kupata mtoto kwa wakati huo, na yule mwanaume aliyekuwa naye ni tajiri sana, lakini anahitaji mtoto kutoka kwa shangazi yake huyu binti. Shangazi akaona arudi kijijini aseme amebeba ujauzito wa yule baba, kumbe hakuwa na ujauzito. Kwa alichokifanya baada ya muda alimpigia simu huyu baba akamwambia nimejifungua mtoto wa kike. Yes, baba alifurahi sana, na shangazi ikabidi amchukue mtoto wa kaka yake na kusema ni mtoto wake kuja naye mjini kwa ajili ya kumlea. Alipofika mjini mtoto amekuwa. Baada ya kukua, familia ya huyu binti ambao ndo wazazi wake halali wameanzisha zengo, walikuwa wanamtafuta binti yao. Hapa ndo tulipoishia jana. Leo tunaendelea hapa. Shangazi alienda tena kuzungumza na yule baba bandia sasa ambaye ni tajiri, ambaye amemkabidhi yule mtoto kwamba huyo mtoto anatakiwa kijijini kidogo akasalimie, maana toka alivyoondoka hajarudi tena. Tunaendelea hapa.
Basi siku ambayo anti anakuja pale ambaye mimi huyu mtoto toka aondoke mpaka saizi nyumbani hajafika. Nilikuwa naomba niende naye nyumbani akakae hata siku mbili tu, kwa sababu napo kuna msiba ili arudi. Yule baba akaambiaje sawa, kwa sababu ya mambo yameisha, lakini huyu mtu na mkataba shule zikifunguliwa asiwe huku, kwa sababu nishamfanyia mpango kila kitu na shule nishatafuta na passport nishakata, hapa bado visa tu ile fanyeje ili aondoke kasome Marekani. Shangazi akasemaje Marekani? Akasema yeye. Sasa basi haina shida, basi nakuomba aende nyumbani mara moja, tupe siku mbili tu au tatu, sisi ukisharudi hapa aondoke. Yule baba akasemaje basi haina shida. Weza mimi ndugu mwandishi, tuliondoka, mimi niliondoka na nguo mbili tu. Kwa kweli ndugu mwandishi, kwa yaliyotokea, yani laiti tungekuwa tunajua siri za mtu anacho, yani mtu anachokiwaza na waza nini unavyoongea naye, yule baba singeniruhusu mimi kuondoka. Kumbe yani muda huo huo mimi ndo nilikuwa yani mwisho wangu wa maisha ndo pale, mimi umaskini wangu ndo nautupa pale. Lakini laiti ningekuwa yani mpaka dakika hii nawaza kwamba yani laiti ningekuwa najua ninakoelekea wapi, nisingeweza kunyanyua mguu wangu. Na yule baba laiti angejua, wala singeweza kuniruhusu mimi niondoke pale. Lakini watu wasemaga shukuriwe Mungu ajuae siri za mioyo ya wanadamu.
Niazime sikio.
Harakati za safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya zilianza, na kwa sababu yule baba alikuwa ana uwezo kifedha na anampenda sana huyu binti, aliwakatia tiketi za ndege ili waelekee 103.3 EFM Mbeya.
Kwa mimi ninachokiwaza wewe hukijui na ninachokiwaza mimi sikijui. Basi pale tukaondoka, akaenda kutukatia ndege. Akasema akatukatia kwenda na kurudi. Tukaondoka, akatupeleka airport, tukapanda ndege. Yaani ndugu mwandishi, kitu ambacho sikuwahi kukiona. Kitendo cha kufika, yani nyumbani unapaona pale, nikaona umati wa watu. Yani kweli ndugu mwandishi, ile siku ndo tunakaribia kufika nyumbani, nikaona yani kuna umati wa watu, yani kuna maskari, kuna watu wanalia. Nikamuuliza mama, kwani pale kuna nini, ndo msiba? Akasema hapana, wewe twende. Karibu tunakaribia na nyumbani, naona askari anakuja pale, anachukua pingu anamfunga shangazi. Mimi nashikwa na askari huku mkono. Nafika pale naona shangazi anakalishwa, nafika pale ndo huyo ambaye sasa ndo babangu, nakuta naye kakalishwa chini pale. Sasa nikaanza kujiuliza kuna nini? Mimi nikaenda kukalishwa pembeni hivi. Muda huo huo yani kuna watu wanalia, yani na bibi, si ndo majomba, si baba mdogo, yani wanalia. Sasa mtu unabaki yani nibaki nimesimama hata sielewi nini kinachoendelea. Kumbe wengine wajua nimekufa kwa kusema sijui nimechinjwa. Yani kila mmoja kwa anatamka na ulijua yeye.
Niazime sikio.
Hali ya sintofahamu iliendelea kumtawala binti huyu kwa sababu hakuwa na hata moja ambalo analifahamu baada ya kuwa amefika pale.
Basi Pale tukakaa, ndo akaniita askari mmoja, nikazunguka na maaskari hivi, unaambia wewe ndo epi? Nikamwambia mimi sio huyo wala mimi siitwi hivyo. Akaambia basi, wakanipeleka mbele ya baba na mama, wakamkalisha mama mbele mamangu mzazi kwamba huyu ndo mamako na huyu ndo babako. Kwa kweli ndugu mwandishi, kilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu kukielewa na kukiingia akilini, lakini kwa sababu ilinibidi nifanyeje, nikasema hapana, mimi sio wazazi wangu, wazazi wangu mimi huyu ni mamangu ambaye namwambia namnyoshea, ambaye ndo shangazi, ndio huyu ndo mamangu na babangu, nimemwacha Dar es Salaam. Mimi wazazi wangu hawaishi maisha haya hata siku moja. Ndugu mwandishi, ni mazingira ambayo ni magumu, alafu mtu anaonionyesha kwamba huyu ni babako na huyu ni mamako, kilikuwa ni kitu yani ni kigumu kweli kuelewa. Basi pale tukakaa, wana kijiji ndio si ndo wana kijiji wale wakaja pale nyumbani wakasema kwa kuwa mtoto amesharudi na amerudi mzima, hana madhara yoyote, hao watu inabidi wafanyeje? Waachiwe. Pale wakafungua pingu shangazi na baba, watu pale askari wakaondoa umati wa watu, tukakaa sasa kama familia pale, ndo wakaanza kunielekeza kwamba bwana shangazi yako alikuchukua hivi na hivi hivi na hivi. Ukweli yani nilijisikia maumivu kwamba ukweli, ndugu mwandishi, ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu.
Niazime sikio.
Inawezekana kuupokea ukweli ikawa ni ngumu, lakini kuukataa si rahisi, kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Binti alizipokea zile taarifa kwa machungu makubwa, kwa sababu tokea akiwa mchanga aliamini baba yake ndio yule ambaye yeye anamfahamu na mama yake ndio yule ambaye anamfahamu, lakini pia ndio shangazi yake. Hakuna namna, inabidi tu akubaliane na hali halisi.
Yani kilikuwa ni kigumu, nilichukua ndani yani muda mrefu sana kukizoea. Naambiwa pale kwamba wewe utakuwa unaishi nyumba hii, nikiangalia nyumba yenyewe nyumba yani haieleweki tofauti na nilikotoka. Mimi nilikuwa ni mtu wa kutoka nje ya geti, nimepanda gari nimeenda, lakini leo hii napelekwa mazingira ambayo ni magumu, yani ni magumu, hayaelezeki. Kwa kweli kuna siku mpaka pale pale nikaona kwamba mimi sina baba maskini kama mimi, babangu ni ana hela. Chochote ninachokitaka mimi kwa baba mdogo huo, sasa baba amenipa hela ya kutumia tu, yani ile nilizopewa za kutumia tu matumizi ya kwangu mimi binafsi tofauti na ya shangazi. Nipewa hela nyingi tu. Kwa ndugu mwandishi, nilijisikia vibaya. Nikakaa chini kwanza. Askari mmoja akaja akasemaje, haina haja ya kuwaza sana kwa sasa hivi. Ile maisha ukubaliane na jinsi ilivyo. Hawa ndo wazazi wako. Basi yani walikuwa wakiniambia vile. Siku ya kwanza ile sikuelewa chochote. Tukakaa siku ya pili nikaambia anti tuondoke. Namwambia sasa yule ambaye ndo shangazi ambaye namwambia mama tuondoke. Sasa nilikuwa nikimuita mama, mama yangu mzazi anafanyaje? Anakasirika, huyu sio mamako, anaanza kunitukana. Sio mamako, sio nini. Nikamwambia mimi sijui, mimi ninachojua huyu ndo nani? Ndo mamangu. Nikamwambia mama tuondoke kwa baba. Mimi sikai huku, tuondoke kwa baba, mimi huku sikuwezi.
Niazime sikio.
Binti huyu anaendelea kutusimulia mazingira yalivyokuwa magumu sana kwake, kwa sababu hajalelewa kwenye maisha ya aina hiyo.
Basi pale pale inabidi nikamwambia anti kwamba mama, sisi mimi tuondoke, mimi nishazoea kwanza huku vyakula vyenyewe mimi siviwezi kula, na mimi nishazoea mazingira ya kule nyumbani na kula vizuri ninachokitaka kula. Shanga sasa kitu yani neno lile la kunijibu kwamba anijibu alikuwa hana, ananiangalia tu. Nikimwambia tuondoke baba, mimi nataka nipeleke sehemu fulani tuondoke, na shule zinafunguliwa, ananiangalia tu. Kwa kweli ndugu mwandishi, ni kitu ambacho yani kwani ndugu mwandishi, kuna vitu ambavyo sipendi kuvikumbuka kwenye maisha yangu mpaka kwa sasa hivi. Yani sitaki wala sipendi kuvikumbuka. Kweli ilinipa shida sana tena sana, lakini ikafikia muda pale nikapewa tena mlinzi. Sasa sio mlinzi askari tu, mpaka wanakijiji, maana wao wajua kabisa kutokana na hali ile naweza nikafanya kitu chochote kile ambacho ni kibaya. Askari, nilikaa na askari karibu wiki mbili kama sio mbili tatu pale nyumbani. Kila nikienda, hata nikisema naenda uani, mtu anakufuata nyuma. Baada ya mwezi pale inabidi wakanitafutia shule, kitu ambacho yani kiliniumiza. Nilipeleka shule ambayo sikutarajia kama nitakuja kuisoma.
Niazime sikio.
Kutoka International School mpaka shule ambayo kiukweli ni mazingira magumu sana ambayo amepitia huyu binti. Shule ilipatikana.
Nikapelekwa pale shuleni, na mimi nianze tena darasa la ngapi? La 4. Nikaanza kusoma pale shuleni. Kwa hiyo kwamba ilivyofikia pale nikapelekwa kule shule hizi za kata hizi za serikali, shule ya msingi. Nikaanza pale darasa la 4. Kwa kweli ndugu mwandishi, kama unavyofahamu, umetoka kwenye international afu unakuja mazingira ambayo yani ni magumu. Nashukuru Mungu kwamba ni kitu ambacho kilitapakaa pale kijijini. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Itunge. Walimu sasa nikawa ndo wananipa faraja pale kwamba haya ni maisha tu nini, yani Mpaka wananipa mifano kwamba vitu vingine hivi lazima upitie kama binadamu. Sasa yani muda wote sasa nikakaa darasani nisijue ninachofanya nini. Nao walikuwa sababu wanafahamu, wanaweza nikafanya kitu nikikosa walikuwa hawaniadhibu. Naweza wakaniita kwamba hapo umefanya hiki hiki na hiki na hiki, narudia tena. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ikawa ni ngumu. Nikaanza kusoma kule, palikuwa pana umbali, kwa mfano kama hapa utoke Tegeta hadi Mwenge kwa mguu. Unajua mambo ya vijijini, shule zao ziko mbalimbali. Unatoka shule umechoka, wakati mazingira mtu kuyazoea, mtu unatoka na gari ndani unarudi na gari, unatoka na gari unarudi na gari, vyakula.
Niazime sikio.
Pole sana. Haya mazingira alikupa ugumu kiasi gani?
Ilinipa shida mpaka mimi nafikia muda mtihani wa darasa la 4 ule, yani Mungu tu alinisaidia na walimu nao nawashukuru sana, walinipiga kampani sana. Basi kama Mungu tu ikafikisha mpaka nilipofika darasa la 6 nikabidi kubana na hali halisi jinsi ilivyo. La 7 nikafanya mtihani wangu nikafaulu. Kumbe muda huo huo sasa mimi nimefanya mtihani nimefaulu, majibu yametoka. Nikaenda kwa baba, nikamwambia baba, majibu yamefanyeje? Yametoka, inabidi niende wapi? Shule. Basi siku nampelekea hizo taarifa. Siku ya kwanza alinijibu kwamba siwezi, mimi katika maisha yangu siwezi kusomesha mtoto wa kike. Nikajua labda amejibu tu kawaida. Siku ya pili yake nikamfuata, nikamwambia baba, watu na wenzangu washaanza kujiandaa, inabidi niende shule. Kauli alizonitamkia ndugu mwandishi ni kauli ambazo zilikuwa za kuumiza. Akaniambia siwezi kusomesha mtoto wa kike, nimeshakwambia siwezi, na kwanza sina hela, na hata nilikuwa nayo heri nikanywe pombe kieleweke, ile siwezi kukusomesha tena, usahau. Kweli nikakaa chini, mama yupo, ni mtu ambaye labda nikajua nitapata kampani kwa mama. Naambia mama, unamsikia baba? Mama anajibu namsikia. Na hicho kitu ndio kitu ambacho tunacho huku kwetu kijijini kwamba mtoto wa kike huwa asomeshwa mtoto wa kiume.
Niazime sikio.
Mambo haya kwa ndugu zetu ambao wanaishi nje nje ya mji huko yapo. Sasa baba baada ya kumpokea huyu binti kwa furaha, baadaye akaanza kumuonyesha rangi yake rasmi sasa ya mwili.
Kweli ndugu mwandishi, ni kitu ambacho nikiwaza sana, nikasema hivi mimi ni nini hasa? Basi nikakaa pale, basi nilivyokaa nikajaribu kumuomba anipeleke shule, akagoma. Mimi nikajibeba, kulikuwa na mjomba wetu yupo kila mjini, nikaenda nikamwambia anko, mimi nimefaulu lakini baba hataki kunipeleka shule, naomba unipeleke shule, mimi nimeshazoea shule. Mjomba akasema kwa nini hataki? Akasema mimi sijui. Kweli tukaondoka na mjomba mpaka nyumbani, tukamkuta mjomba akaanza kumwambia mpeleke mtoto shule, mbona analalamika sana, ni watoto wachache ambao wanapenda shule kijijini kwetu. Akaambia wewe uliyekuja naye kama anakuuma unaumia, wewe ndo mpeleke shule, mimi siwezi kumpeleka shule, sina hela ya kuchezea mimi. Na muda huo mimi nahangaika, ndugu mwandishi, ameshachukua hela kwa mtu ambaye mimi simjui wala sijaikutana naye wala sijawahi simama naye hata siku moja, miaka 15. Basi pale pale imefika mimi na mimi sasa nyumbani kwao kule nitoke, nikaenda kuishi na bibi ambaye ni mzaa baba. Palikuwa sio mbali, ni kama nyumba 5 hivi unapita unafika kwa bibi.
Niazime sikio.
Tamaa ya pesa ilimpelekea baba huyu kumuuza huyu binti kwa shilingi 100,000 tu. Vuta picha.
Tukaanza kuishi na bibi. Siku moja tumekaa jikoni na bibi, naona baba huyo mida kama saa 3 hivi. Anambia hodi, anambia karibu. Anamwambia bibi, huyu nataka nisindikize sehemu mara moja usiku. Bibi akasemaje, mbona usiku sana? Na ni kwa nini usije? Kwa sababu kulikuwa na watoto wengine wa kiume. Kwa nini usitoke na mtoto wa kiume kule ndo akusindikize? Akasema hapana. Hapo walizozana zozana na bibi. Akasema mimi kwani huyu si mtoto wangu, nataka nisindikize yeye. Bibi akasema haya. Akaambia nenda, ukirudi ndo utakuja kula. Kwa hiyo ndio mwandishi, sisi pale tukanyanyuka na baba. Kumbe ananipeleka kwa mwanaume bila mimi kujitambua ninakoelekea naelekea wapi. Ehe, alishachukua, kumbe kashachukua akapewa hela 100,000 mimi bila kujua chochote. Yani hapo ndo kashauzisha moja kwa moja. Tukafika pale ndo kwenye hiyo nyumba, hodi hodi, karibu. Akasema sasa, yani kitu ambacho niliwaza, akamwambia yule kaka, ile issue tuliyoongea nimeshakuletea mzigo wako huu hapo, mimi naondoka. Anaambia wewe hapa ndo kwako, sitaki uje nyumbani kwangu. Nikasimama mlangoni, baba mbona sielewi? Akasema kama hujanielewa kesho uje au la uniulize vizuri, ila sirudi tena, na hapa ndo kwenu na huyu ndo mmeo.
Niazime sikio.
Hayo ndiyo maisha ambayo huyu binti ameenda kukutana nayo. Ametoka kwenye maisha mazuri mjini, amerudi nyumbani kwa wazazi wake halisi, anakutana na vitu tofauti. Baada ya kufikishwa kwa huyo mwanaume ambaye baba alimuuza binti yake kwa shilingi 100,000, Binti anatusimulia hapa ilikuwaje.
Pale anaondoka na sitaki nikuone nyumbani, akaondoka. Basi tulipofika pale sehemu sasa, mtu unaambiwa kitu, unaambiwa huyu ndo mmeo, mtu ambaye yani kwanza hujawahi ongea naye, hujawahi zungumza naye, wala yeye yani humfa kiujumla, yani humfahamu. Alafu ukimwangalia yani sio mkaka, ni mbaba, ni mtu na nguvu zake. Kwa umri wangu mimi nilikuwa nao kipindi kile alikuwa ni mbaba. Basi nimesema pale, naambia baba, mbona sikuelewi? Akasema ndo hivyo, kama unielewi utanielewa. Kweli niliumia sana. Sasa niliishiwa nguvu, inabidi nikae tu chini kwanza. Yule kaka ananiambia unakaa chini na misho wengine ndani, nikamwambia mimi ndani kusiingie. Yaani nilichukua maamuzi pale pale ambao sio mazuri. Nikasema kama heri tu kama kufa nikafia huko, mimi hapa nyumbani sikai. Muda huo huo ukiangalia umri wangu ni mdogo, wala sijui chochote. Yaani swala sura ya mapenzi, si utendo wa ndoa sijawahi fanya hata siku moja. Mimi cha kwangu mimi kilichokuwa akilini mwangu ni shule tu, lakini leo hii naambiwa mambo kama yale. Basi inabidi nikae mle ndani. Sasa pale walikuwa wanaishi yeye na dada yake. Ilipofika usiku sana, nikamwambia mimi siwezi kwenda kulala na wewe, mimi inabidi nilale nani, kwa nataka nilale na dada yake. Pale kapelekwa purukushani hapa na pale. Sasa ukiangalia yeye alivyo na mimi nilivyo, ikafanyeje? Ikashindikana.
Niazime sikio.
Sio wewe tu unayesikiliza hii simulizi huko nje kwenye redio, hata mimi natamani kujua baada ya baba yako kukuacha kwa wewe mwanaume ambaye alikuuza hapo, alifanikiwa kufanya chochote?
Nilijitahidi kujitetea kwa kila hali, nikijua kabisa labda ndugu au majirani, hata yule dada yake alikuwa pale nyumbani anaweza kanisaidia kwa msaada wote, lakini nilishindikana. Nikajaribu kupiga kelele, yani nikikumbuka, nikivuta picha huwa nawaza sana. Nikajaribu kupiga kelele mpaka sauti ilikauka, lakini sikuona mtu aina yoyote wala dada yake, yani kama ndani hakuwemo, kumbe alikuwemo ndani mle mle. Hapo ndipo akachukua jukumu la kuniingilia kimwili, kunibaka, nikaendelea kukaa pale mimi. Basi ndio mwandishi kawa ndio hivyo, napambana kutokana na hali jinsi ilivyokuwa, umri wangu na yeye jinsi ulivyo. Kweli niliumia sana tena sana, yani niliumia maumivu yani niliyokuwa nayapata, kwa sababu ni mtu ambaye nilimsumbua kwa usiku mzima, tulikuwa tuna nani pale pale. Kweli nilisikia maumivu makubwa, yani makali, mpaka nilichanika kabisa. Kweli ndugu mwandishi, nikikumbuka siku ile jinsi hali ilivyokuwa usiku mzima, purukushani ilivyokuwa inatokea siku ile, ukweli kwamba sitaki kukumbuka, kwa sababu niliumia, damu ilimwagika, damu nyingi. Yani hata kuiangalia unaweza kusema sijui hapa, yani sijui nini kwa kweli.
Niazime sikio.
Pole sana kwako, na bado tunaendelea na simulizi hii, lakini kutokana na muda pia naomba leo tuishie hapa. Kesho tutaendelea. Mimi naitwa Samuel Love wa Kienyeji. Nifuate kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Samuel_Love. Ukiandika wa Kienyeji pia unanipata. Nipo kwenye Facebook pia natumia Samuel Love hivyo hivyo. Nipo YouTube natumia Samuel Love. Nifuate huko kote. Na sasa hivi nipo live kwenye ukurasa wangu wa Instagram hapa, naona wadau wananiandikia. Nitakuja kuwasoma baadaye, lakini pia mfuate Fido, natumia official Fido. Bwana Mgaigai mfuate kule. Bwana kwenye ma Facebook wapi kote tuandikie. Simulizi hizi zinaletwa hapa na Livingstone Mkoi, mkali wa hizi kazi. Namba yake ni 0713575718. Kama una ya kwako mcheki.